But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars.
Umesikia mi kuna hii story inanibamba ati MUSEVENI ana claim Indian Ocean ni yake.
Ehe, MUSEVENI. The old man, the old man of Africa, of East Africa.
Ana claim sasa, sijui anasema ocean mzima ama anasema Indian. Yeye anasema Indian Ocean ni yake. Na kulingana na statement yake anasema ati isiposolviwa saa hii akiwa huenda ikawa kutatokea vita kubwa sana baadaye.
Sasa shida yake ni nini? Indian Ocean ni yake aje?
Yeye anataka according kwa plan yake, kuna plan anachora hiyo Indian Ocean inafaa ikate tuseme half ya Kenya iteremuke.
Ehe.
Yani yeye anataka Uganda iguze ocean. Juu yeye yani kulingana na yeye anasema ni kama anaona ni kama East Africa Kenya iko kwa imeguza ocean, Indian Ocean.
Ehe. Ehe.
Ukienda Tanzania siko kwa ocean. Gani ingine inakuanga East Africa?
Kuna kwa East Africa kuna Somali, Kenya, Tanzania.
Bas. Anasema hao watu wako kwa ocean.
Ocean.
Yeye ndo hayuko kwa ocean anataka na ocean ni yake.
Nani alimpea hiyo ocean?
Hapo ndo swali.
Juu literally ukiangalia map vizuri utakuta Uganda ni landlocked country. Landlocked country means hii country haiko to hai access any water mass body. Like haiwezi access any sea, like hai access any sea, hai access any ocean. So hakuna venye utaniambia you want to access the ocean while there is another country yenye inakuborder.
Yenye iko hapo kwanza ni mbili.
Like umse, unajua shida ni kuzeeka.
Ama ni uchokozi.
Shida ni kuzeeka.
Unajua
Unajua mtu akizeeka pia akili huenda juu mtu normal hawezi fikiria kama yeye, ama pia inaweza kuwa uchokozi.
though ama ni uchokozi sababu mbona mtoto wake naye asupport anasema yeye anadai anangoja baba yake ampe tu amwambie on omak akuje atafune Kenya aingie aipasue afike Uganda iguze Indian Ocean.
Sasa niulize, ehe,
Na unajua from Uganda imekalkulatiwa kutoka Uganda mpaka Indian Ocean ni sijui 1200 kilomita.
Hiyo yote shida ni, unajua shida ni wafikiri wakipita kwa hizi macountry wakipasua, hao wenye hizi country wako wapi?
Wako wapi? Hiyo ndio swali.
Na iko ni kufikiria tu still. Unajua sometimes mtoto na baba yake pia akili zinakaa juu. Mi nashukungu Muhoozi anapiganga hii kitu.
Juu sasa unashindwa huyu jamaa ndo akae kwanza akuje na hiyo idea ya
Ni shida like ni nini ilimsumbua? Nasikia unajua kitu inamsumbua nini? Hati sisi tunakatanga tax. Hati mafuta ikitoka huko lazima ipitie Kenya ndio ifike Uganda. Oh, sijui nini lazima ipitie Kenya ndio ifike Uganda.
oh.
So wana complain ati sisi tunawapitishia shida.
So that's why ana claim share yake ya Indian Ocean so that mafuta ni kitu yote inakuja ndo ifike Uganda asikuwe anakatwa tax.
Ikuje direct. Sasa tunashindwa ni sisi ndio tulichora map.
Ai, MUSEVENI bwana.
Sisi hatukuchora map tukawaweka penye wako.
MUSEVENI huyu mzee ni kama amezeeka.
Ni akili ujue uzee.
Unajua kuna venye by the way wanasemanga mtu akizeeka anakuanga anaanzanga kusako anarudi anakuwa katoto.
Ni kuzee, ni uzee. Sasa unajua hiyo akili anafikiria kama wale wa 19 huko wakati Africa ilikuwa ina divide.
Just
Sasa unajua anakumbuka hii Uganda ilikuwa ikuwe hivi.
anakumbuka sikupewa. Na Idi Amin ama ni nani alikuwa kwanza kwanza huko?
Huko ratio yake.
Hakupewa hiyo ratio yake. So jamaa amekaa tu hivi anaona mimi niko na own Indian Ocean
Mimi nataka Indian Ocean.
na ni yangu.
Shida ni hakuna mtu anaown Indian Ocean. How come MUSEVENI want to own it?
Unajua huyu mzee si mara ya kwanza kutafuta war na Kenya, basi tuseme hivyo.
Ame complain. Ni kama anakuanga
Sababu kuna wakati pia si unakumbuka alikuwa na claim story ya Migingo Island.
Migingo. Na alisumbua.
Alileta shida, alileta shida. Na by the way in fact kuna Wakenya wengi sana waliuawanga kwa hiyo nini na walikuwa wanashikwa na polisi wa huko wanatupwa kwa maji.
Hii wavuvi walikufa huko.
Hiyo mambo ikakuja sijui ni Raila ama ni Uhuru alikuja akanyamazisha
Si ndio hiyo, wengi walikufa sana. Uhuru alijaribu wakanyamaza.
ikapotea. So msee amekuja akaona hapana, hawa watu mimi yeah.
Nataka uchokozi. Hapendi amani. Mse hapendi amani.
Hii muda nimebaki
Unajua Uganda, unajua MUSEVENI alinyamazisha watu wa Uganda wote. Watu wa Uganda hawajui kupigana. Watu wa Uganda wananyamazanga, hawana maneno.
Hawajui
Sasa unajua anaona kuna place ukichuna kidogo Wanaweza pigana ovyo ovyo.
hawananga neno.
Sasa ndio wanaendeanga Kenya juu sisi ni vichwa ngumu. Sisi hatutaki mchezo. Lakini unajua atakipata kitu anatafuta. Unajua Kenya hatutakangi mchezo. Tunaweza enda wote tu. Unajua kama anataka kwenda kwa baba aende peke yake.
Katambe katambe.
Kama anataka kwenda kwa baba aende peke yake, aanze kutafuta watu wengine.
Kutangazwe war kati sasa ya Kenya na Uganda.
Kenya na Uganda.
Sababu juu ukiangalia kijana wake anasema yeye si kuna wakati alisema anaweza kunja akipewa tu sijui ni 2 hours.
Si ndio hiyo? Ati mimi naweza maliza like how?
Yeye anaweza chukua Nairobi.
Kwani si exist mimi mwenye nime Muhoozi aniambii kitu.
Ati taking Nairobi ni 2 hours tu. Mimi nimechukua Nairobi yote imekuwa Uganda.
Ai,
So unashindwa kwani hawa watu wanakuanga wameona Kenya ikoje? Kenya utakuja tu uclaim kitu na upite uchukue.
inakaa aje? Na upite na like ni kama tu ehe imeacha hey, tu huko huku.
Juu sasa green light imechapa Kenya, karibu Kenya mzima ikiplaniwa, yani ikichorwa na watu venye according venye nani ana target.
Muhoozi.
Anaitwa Muhoozi.
Muhoozi.
Muhoozi. Muhoozi anaanza kukula hiyo side ya Mount Elgon, anateremuka hivyo, anakuja anapita na Nairobi, Manaivasha zote zinakuwa upande wa Uganda, ateremuke mlima Mount Kenya yote inabaki Uganda.
Ehe. Watu wa mlima watamchapa hata atashuka.
So Kenya kulingana na hiyo map, mali inabaki ikiwa inaitwa Kenya, yeye anaona Kenya itabaki ikiwa Turkana, bas Northeastern huko ndo Kenya, wakae na Sudan huko na hawa Mauria huko, hataki kuguza Uria, anawaacha hawa sasa ni wa Kenya.
Itakuwa na North Eastern huko juu. No. Na huku Mombasa, Mombasa itakuwa wapi sasa?
Bas Mombasa amekata, kuna hapa tu juu kidogo ndo amebakisha kadogo. Sasa Kenya ikuwa inaguza ocean kidogo hivi, lakini hawa kuja waingie mzima pa.
Indian Ocean. Ah, kwende huko. Ni venye unajua walitufanyia hivyo Lake Victoria.
So
Jua Lake Victoria walitufinya, wametufinya mpaka Kenya ikabaki tu na kakitu tu kadogo hivi kakuingia. Sasa ni kama wanatafuta hiyo ati I own the Indian Ocean.
Huyu msee
How? Who owns it? Unajua kuwa mzee.
I own. Tena si ati anatumia lugha ati Uganda. Unajua kuna ile lugha nchi inaweza tumia uone hii statement I own.
Hey. But I own, who own?
So ni yake yeye Museveni ni yake, si ati ni ya Uganda.
No, ati ni yake. Ati you know I own that Indian Ocean. Yaani ukiona hiyo speech unaweza shangaa huyu mzee. Like huyu mzee ni kichwa.
Unashindwa ni AI ama ni ukweli aliongea?
Nini aliongea? Huyu mzee ni mjinga sana. Niliona hiyo video.
Na mbona president wetu asiongee?
Sasa unajua sometimes inakuanga aje?
Amekaa ametulia tu na
Kuna msemo inasemanga ukirespond kwa mtu mjinga pia unakuwa mjinga. So president wetu amechoose, hakuna haja aongee.
Ai, hapana.
Kitu ni anangoja tu wajaribu. Jaribu tu. Unajua sometimes unaweza respond kwa mtu mjinga ukae mjinga.
So muoga anaweza kuja kukutisha na ngoja umchokoze. Lakini ukitulia
Imagine muoga anaweza kuja akutishe, alafu juu wewe unakaa ati mtu hawezi nitisha, uende kumbe ako na panga kukata shingo bure bila kujipanga.
juu hapo unajua Wakenya walitaka at least Uhuru, ati Uhuru Ruto at least atoe statement ijulikane hata yeye ana tu nini, kwa sababu ni juzi tu jamaa si amekuwa ameshika kina nani wanaitwa Jangi ama nani Oyo na huyo jamaa amewashika, amewahold tuseme 3 weeks almost.
Ruto. Yeye anawangoja. Yeye anatulia. Huyo hao maboys Oyo. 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 Ati ameweka kwa fridge.
Hey, hata ni 3 weeks ama ni 1 month.
Aliweka huko, wamekaa kwa fridge.
Na mwanzo alikuwa amedeny kabisa wayuko huko, mi sijawaona, hatuwajui, hakuna Wakenya wako huku.
Ati mimi sijaona watu kama hawa. Lakini siku nyingine akasema ati kuna vitu tuwili hapa tunatembea tembea kutoka Kenya tunasumbua. I've been putting them in a fridge for 1 month.
Imagine mweko kwa fridge for one month, alafu ati ana claim anasema hawa majamaa walikuwa wanapeleka Gen Z huko
Ati wanaenda kuleta maandamano huko.
ati wanaenda kuleta maandamano huko. Sasa hata swali wanaulizwa, kwani hawa Gen Z wako waezi andamana wenyewe mpaka ati Wakenya waende wafundishe?
Uganda hakuna Gen Z. Wakenya waende
Juu jamaa amewazuilia na alikuwa ameclaim hayuko mwezi mzima.
mwezi mzima amekuwa na hii.
Serikali inawatafuta imekaa kimya.
Sasa serikali unajua sasa sometimes unapigia hesabu sasa Museveni, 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 Museveni ndio anastahili kwenda kwa baba.
So kuna kakitu tu anatafuta kisiri
Akufe tu kama amepigwa vizuri.
ama anainda Kenya kiuchokozi fulani fulani hivi,
Si ni uchokozi ndiye apigwe akufe. Juu huku tukimshika tu vizuri, haya apone.
aone kama raundi itakuwa kama wakati wa Moi ndo tena washawai declare war ile ya wanajeshi na polisi
Wanajeshi na polisi.
ama inakuwa story.
Zingine zinakuwa story but inaweza kuwa ukweli. Uganda wanaweza.
Mi nasikia kuna wakati war iliitishwa. Sijui kama ni wakati ya MUSEVENI ama ni wakati ya Amin Dada, lakini ni wa MUSEVENI juu Moi si ni wakati ya MUSEVENI.
Uganda ni pia mi ujue Moi alikuwa mpaka wakati ya Amin Dada.
Ile story nasemanga ati MUSEVENI
Juu MUSEVENI alianza kuwa president 1986. Moi alikuwa from 1978.
1986.
86.
Oh, by the way.
Moi alianza kuwa 1978.
Ameweza kuwa basi inaweza kuwa ama ni wakati ya nini. But kuna hiyo kitu ishaitendeka ati wakatoa wanajeshi wa huko na huku wapigane ijulikane
Ishaitendeka. Nani ndio mkali?
nani ndo mkali.
Hiyo ni ujinga inafanyikanga mpaka unashindwa how.
Unashindwa hizi nchi nazo kwani tunatafuta nango uchokozi aje? Kumaanisha
Si ni Uganda inatafuta uchokozi. Sasa unajua Kenya si hatutafutangi uchokozi, ni si tunangojanga utuchokoze.
si tunangoja utuchokoze ndo sasa tu.
Sasa ndio tukupatie vizuri ile maneno na wote wanashindwanga hawezi win.
Na hata tudili, hata serikali watu mwangi ama wanajeshi. Ni raia tu wanadili na wewe proper online fight.
Ai, wana deal na wewe vizuri KOX. Siku hizi hata upumui. Unatoka huko kama umeshatoka jasho.
Toka huko kama wewe mwenyewe bwana umenini.
Oh, umeshaisha.
Ushaisha wewe mwenyewe umeinua mkono umesema we
Ai, wewe Kenya itakangi mchezo.
hiyo acha niwaachie hiyo maneno.
We,
But I think it's good serikali naye hapo kama ni kitu iko serious na CAI ijaribu kuongelea hiyo mambo ijulikane.
it's so serious. Ijaribu kufuatilia. Ama hata kama si kuongelea, wafuatilie wajue shida ni nini, kwa nini MUSEVENI anaongea hivyo.
Wafuatilie because huwezi niambia president anakaa hivi ana claim kitu yenye hajai claim na ako serious na anasema war inaweza kuja kutokea baadaye kama hii mambo itasolviwa saa hii.
Leo kwa nini ana claim? Wanastahili kuanza kuangalia. Huyu jamaa hawezi kuwa tu amelala akaamuka
So huenda ikawa pengine kuna mkataba fulani ashaiuziwa Indian Ocean na mtu
kitambo na hatujui.
na hatujui
Maybe Muhindi alisema hii I'm selling it to MUSEVENI.
MUSEVENI na yeye akajua ni yake.
This MUSEVENI I'm gonna selling to this Indian Ocean. Na hatujui.
Na hatujui, maybe msee ni afuatiliwe wajue.
Sasa maybe ni ukweli, wafuatilie wajue. Unaweza kuwa tuna laumu bure.
Tunamlaumu na yeye anajua tu pengine kuna hii na hii na hii ni yangu. Anyway guys, thank you so much manzee for watching. Hapa hivi ndani ya BIGY TV. Leo niko na mgeni hapa hivi anaitwa Deno Green. Ama unakujua?
Deno Green from Deno Green TV. Kama unijui, you must do some research on that big name. Deno Green from Deno Green TV. Here we are with BIGY TV.
Na by the way hata tunafanyanga vitu vingine hujui nini. Kuna app yake anauza vitu hapo ndani. Inaitwa aje?
Yeah, Deno Green Tech Solutions. We sell laptops, computers, phones, networking accessories, printers and so many other things zenye wewe unaweza zitaka kuzitumia pale kwa ofisi, pale nyumbani na any other place yenye unajua devices hauwezi jua unatumia wapi.
Deno Green.
Unaweza kuwa kwa conference unataka ka laptop kazuri kufanya kazi yako, unakaa hivi kidogo unahitaji TV pale home.
Ama TV,
Deno Green Tech Solution will be there for you.
ama charger, anything.
Guys, charger za simu, any accessories, any accessory means charger za laptop, charger za simu, cover za simu, kutengenezewa simu. Literally hiyo ndio the main priority hapo. Kama wewe uko na issue na kutengenezewa simu, kutengenezewa laptop, kutengenezewa computers, Deno Green Tech Solution is there for you.
So ingia pale kwa Google, search tu hapo Deno Green Tech Solution, utapata hapo vitu zote ziko hapo, WhatsApp number iko hapo.
Deno Green Tech Solutions utapata.
Fika pale kama unataka anything, si unamcall. Na ni yeye yeye ndo CEO.
I'm the real guy.
Si broker.
I'm the real G.
Huyu ndo the real G pale hivyo. So utaongea naye moja kwa moja na utajua venye mtafanya.
Solution ita happen.
Yeah, in the meantime guys, thank you so much for watching. Until next time.